Ndiyo, karibu tena kipindi kingine ambaye inahusika na uwema wa Mungu. Na leo tutaangalia neema yake. Neema ni wakati mtu anapewa kitu ambaye hastahili kupata. Na neema ya Mungu kwetu ni kwamba anatujali wakati pia hatustahili. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambaye Mungu anayo na sisi tunapata faida ya hiyo neema yake. Kwa hiyo tunasema kwamba Mungu anashughulikia na watu si kwa sababu wanastahili, isipokuwa kwa sababu yeye anaona wanahitaji. Yeye anashughulikia wanadamu kutokana na mahitaji anayoyaona kwao, na ni kwa sababu yeye ni mkarimu, yeye ana neema. Mungu anatupa upendeleo ambayo sisi hatustahili. Hiyo ndo maana yake. Tukisoma katika Kutoka 34 na mstari wa 6, Mungu hujitaja BWANA BWANA, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Unaona kwamba ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa huruma. Neema yake ni kuu, na sio kwamba anatoa neema kidogo kidogo akiamua leo labda kidogo kesho. Ndivyo alivyo na sisi tunaifaidi. Kwenye Agano Jipya Paulo anauweka wokovu wetu kwenye neema ya Mungu akisema hivi: kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambaye ametuneemisha katika huyu mpendwa. Katika yeye huyu kwa damu yake tuna ukombozi wetu, msamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa rehema wa neema yake. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi. Unaweza ukasoma katika Waefeso wa kwanza mstari wa 5 hadi wa 8. Ukiangalia tunaona kwamba hiyo neema inaelezwa kuwa ni nyingi, ni wingi wa rehema. Sio rehema kidogo kidogo, ni wingi wa rehema. Na kuna vifungu vingine ambayo vinaonyesha neema hiyo ambayo ni kitu, yani unashindwa kuelewa jinsi Mungu anavyotupenda, jinsi Mungu anavyotujali, jinsi Mungu alivyo mwema kwetu. Tutasoma sehemu, nafikiri tumeshayapitia kidogo hata katika mafundisho yale ya msingi. Lakini katika Waefeso sura ya 2 na mstari wa 7 hadi 9, Paulo anasema hivi: ili katika zamani zinazokuja adhihirishe wingi wa neema yake upitayo kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Wokovu tunapata kwa neema, ni kwa sababu Mungu ni mwema. Katika Tito Paulo anasema hivi: maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Unaweza kusoma katika Tito sura ya 2 na mstari wa 11. Tunaendelea. Tunaweza kusoma katika Tito 3 na mstari wa 4 hadi wa 7, inasema hivi: lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake, tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu. Tumepewa kitu na anatoa kitu kwetu, na sio wokovu tu, hata katika maisha yetu kila siku tunaona neema yake inatujia kwa njia moja au nyingine. Yaani ukianza kutafakari neema na huruma yake na upendo wake kwetu sisi wanadamu, kuna neno la Kiingereza inasema ni mind boggling, ni kama vile akili yetu inashindwa kuielewa. Yeye ni mwema na yeye anatupenda. Na mimi ninafurahi sana kusoma juu ya Mungu na jinsi alivyo, kwa sababu mimi inanisaidia katika imani yake. Ninaposoma juu ya wema wa Mungu, imani ya kuwa yeye ananitakia mema inazidi kukua. Na hiyo ni sehemu ambayo ni vizuri sana kuwa na imani kubwa, kujua kwamba Mungu anatupenda na anatutakia mema. Tumebakia na kipindi kimoja sasa katika sehemu hii ya uwema wa Mungu. Bila shaka kuna changamoto nyingi humu ndani, lakini pia kuna faraja nyingi sana. Na kama ninavyotaja mara nyingi, kama unaona mafundisho yanakusaidia, waambie na wenzako. Wengi waweze kupata hayo mafundisho na waweze kusaidiwa. Na tumia hayo mafundisho pia unapokutana na watu ambao labda hawamjui Mungu, au kwa Wakristo wenzako unapoongea nao, unaweza kutumia hayo mafundisho kwa kuwasaidia. Na kwa njia hiyo tunasaidiana. Na pia wakati kuna maswali au na comment, toa maswali yako, toa comment zako, tuweze kusaidiana katika njia hiyo ya ufuasi. Tutajaribu kujibu maswali, wakati mwingine nitatengeneza video nyingine ambayo inahusika na mambo ambayo mnauliza. Kwa hiyo hayo yote nawakaribisha sana kufanya. Kwa hiyo mpaka hapo tutakapoonana tena, Mungu akubariki sana.